Watu wengi walivyoona clip ya jana ya rasi ikizunguka juu ya ufunguzi wa duka la madini, sasa wanauliza Dar es Salaam madini yanachimbwa wapi? Wengine wakaanza kukimbilia kwenye kokoto, wengine wanakimbilia kwenye mchanga. Lakini tunaweza na sisi kama mkoa, kuna aina fulani ya madini ambayo tunayo, sio kwa level zile za ndugu zetu wa mikoa ya Mbeya, Geita, Shinyanga, Mwanza na sehemu zingine, lakini kwa aina fulani tunayo madini. Sisi tuliamua kufanya shughuli hii au kuzindua duka kwa sababu nyingi, lakini ya kwanza ni kwamba Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi wa nchi yetu, na ukitafuta wanunuzi wa madini wa Tanzania utawakuta wengi wanaishi Dar es Salaam. Ukitafuta wachimbaji wakubwa wa madini utawakuta wengi wanaishi Dar es Salaam. Lakini pia ukiwatafuta wafanyabiashara wakubwa wa madini wengi wanaishi Dar es Salaam. Na hata kama ukimkuta mtu ana nyumba Arusha wapi, lakini Dar es Salaam haachi kuja. Ni kama vile wabunge wana majimbo yao kule, lakini ni wakazi wangu. Lakini nyingine ambao ni kubwa kuliko, mji huu ndio unaongoza kwa utapeli. Na kama mji huu unaongoza kwa utapeli, maana yake kuna watu wengi sana waliotapeliwa na kupewa madini feki na hatimaye wakaondoka na image mbaya ya taifa letu, wakati sisi ni matajiri wa madini. Namna nyingine ya kukomesha matapeli hawa ni kuhakikisha kwamba tunalo soko linalojulikana, soko ambalo linatumika kama one stop center. Maana yake utakutana na TRA, utakutana na nyaraka zote, utakutana na watu wa madini, soko litakalomfanya Mtanzania na mgeni anunue na atoke kifua mbele ya kwamba nimenunua madini halisi, na hata akipata tatizo ana sehemu ya kurudi, badala ya kipindi cha nyuma watu wanakutana kwenye mahoteli wanauziana madini na mwisho wa siku wanaingia kwenye changamoto ya kupoteza fedha zao. Mtakumbuka kipindi cha nyuma hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ilizunguka moja ya clip ya eneo fulani watu wakilalamika kwenye nchi moja kwamba wametapeliwa. Sasa utapeli wa namna hiyo sisi hatutaki utokee, na ndio maana kwenye eneo letu pia tunahakikisha kwamba hata mabadiliko ya fedha yanafanyika ili kusiwepo pia na kuwa na noti bandia za kigeni au za ndani ya nchi yetu na kuleta athari kubwa katika uchumi wetu hususan wa madini. Hasa mambo mengi mimi sina, lakini kikubwa ni kuambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania, Dar es Salaam inalo soko la madini. Na madini haya ni madini yanayopatikana katika mikoa yote ya Tanzania. Hapa ndiyo mtaweza kuyapata. Sisemi kwa ubaya, lakini kuna baadhi ya mikoa mkienda mtakuta aina fulani ya madini. Lakini Dar es Salaam pamoja kwamba hatuna machimbo, lakini sisi ndio tunaongoza kwa kuuza madini yote yanayopatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Karibuni. Rais kaondoa tozo nyingi ikiwemo VAT pamoja na withholding tax. Lengo ni nyinyi wafanyabiashara, wachimbaji na ndugu wote wanaohusika na madini kutokujihusisha na utoroshaji wa madini. Maanake mazingira yametengenezwa kwa rafiki ili nyinyi muweze kufanya biashara vizuri. Sasa mtandao uliopo ambao bado hautaki kutii sheria, tumeanza kusaidia kutii kwa shuruti. Takumbuka ndani ya siku 4 zilizopita tumewatangaza watumishi wa umma waliokuwa wanajihusisha na biashara ya kutapeli na kutengeneza madini feki, na sasa wako kwenye mikono ya sheria. Lakini niwaambie tu ya kwamba mtandao ule wote umeshakwisha kufika kwenye hatua nzuri ya kukamilika. Tunaomba msijihusishe na utoroshaji au utapeli unaohusisha madini, kwani si dhambi tu kwa Mwenyezi Mungu, bali ni kinyume na sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kutoa rai yangu, ninyi pia muhakikishe kwamba mnafanya biashara hii kwa kuzingatia sheria. Sheria zipo na kama zina changamoto tupo kwa ajili ya kusaidiana kuzitatua. Lakini si vyema kushirikiana na wale wanaouza madini kinyemela au kwa kuiba au kwa kutorosha. Ni jambo ambalo sio zuri sana. Kwa hiyo niwaombe tena na tena ya kwamba na nyinyi wafanyabiashara mtusaidie kuitambua mitandao ambayo bado inaendelea kufanya utoroshaji na wizi wa madini na hatimaye serikali kukosa mapato, lakini mwisho wa siku ajira zinapotea pia. Wageni watakaoendelea kuja Nyinyi ndio tumewapa heshima ya kuwa taswira yetu. Tuwaombe tu muwapokee kwa ukarimu, mfanye nao biashara vizuri, na wakiondoka kwenda kwao wakatoe taarifa sahihi na nzuri zaidi. Na mbele ya safari tutaangalia, kwa sababu tunategemea kuwa na Terminal C sio muda mrefu. Ikiwezekana pia tunaweza tuka extend tukawa na duka jingine pale pale airport, kwa sababu kuna mpango wa kujenga mahoteli pale, ili baadhi ya wageni ambao wanakuwa kwenye connection ya ndege mbalimbali wanaweza kalala pale pale airport, asubuhi akaamka, usiku akaondoka. Kwa na wao pia tunawafikiria mbele ya safari huko, tuone namna gani bora zaidi ya kuwaweka kwenye mazingira ya wao pia kupata madini yetu. Mfahamu pia tunao mpango wa kuongeza masaa ya kufanya biashara, lakini hayo masaa asilimia kubwa tunaanza na pale tustadi Kariakoo. Kwa na nyinyi mfikirie namna nyingine. Najua hofu yenu kubwa ni swala la usalama, lakini hilo msio na shaka nalo. Wako askari wa kutosha na wanafanya kazi kubwa na nzuri, na hakika mtakuwa mko salama nyinyi na wateja wenu wote, ili kuhakikisha kwamba biashara hii inaendelea vizuri. Ndugu zangu, ninayo furaha ya kushiriki katika historia ambayo Rais Magufuli ameiandika ya kila mkoa kuwa na duka la madini. Nami naamini ya kwamba wateja wenu wote wakubwa walioko katika mkoa huu na walio nje ya mkoa huu wataendelea kuwaunga mkono. Na sasa faida kubwa nyingine mnayoipata ni kwamba mna tangazo la serikali. Yaani hata sisi tunakuwa wapiga debe wenu ya kwamba ukitaka madini halisi, yani kwa lugha nyepesi kwamba madini original yanapatikana National Housing. Na mtu akinunua huko mtaani huko akitapeliwa asitusumbue, lakini tunajua sehemu sahihi ya madini ambayo serikali inatambua, TRA wapo, tume yetu ya madini ipo, na kila kitu kinafanyika katika msingi wa haki na uhalisia ni National Housing. Ukienda kwingine basi shauri yako, usianze kulialia na kutuongezea kesi huko kwenye vituo vya polisi kwa sababu ya kwenda kununua madini kwenye hoteli au kwenye nyumba ya mtu, na yale mambo ya kwamba unaonyeshwa chupa imefungwa kwenye karatasi alafu kajamaa kanaielekezea kwenye jua, ikipigwa tu unaona inavyowaka, unafikiri kweli? Hapana. Niwaombe watu wote waje wanunue hapa.